Maji nawakaribisha katika kipindi cha siku ya pili kuhusu akina mama. Kabla hatujaendelea, naomba mwenzangu atuombee. Karibu.
Thank you. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunasifu na kushukuru jina lako kwa sababu ya uwezo wako kuwa pamoja nasi. Siku ya pili katika kipindi cha kina mama, Baba wetu mnenaji mkabidhi mkononi mwako ili mapenzi yako yafanyike na Roho Mtakatifu apate kumwongoza. Naomba ya kwamba Baba wetu uonekane, yeye asionekane katika studio hii ya M, tunapowaambia watazamaji wenzetu yale ambao Mungu umetupangia. Baba wetu uonekane, tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana.
Thank you, karibu.
Karibu sana. Kwa siku hii ya leo tutaangalia utendekaji wa wamama humu kanisani. Ni majukumu yapi unafaa kuyafanya kama mama humu kanisani? Lazima uwe mwelekeo, uwe mwongozo mzuri kwa kuongoza wengine, ndiposa wadogo wanapoendelea kukua waige mfano mwema kutoka kwako. Sasa kuwa mstari wa mbele kwa kila jambo humu kanisani. Si eti unajua sana, but kuwa mfano mwema. Kuna wale hawajui. Zaidi ya yote, ukiwaongoza katika Ukristo. Ni majukumu yapi haya tunafaa kuyafanya humu kanisani? Hitaji la wengine kutoka kwako ambayo ushayajua ni yapi? Je, ni kusengenya watu? Ni kufukuza watu kutoka kanisani ama ni kufanya nini? Tuwe mfano bora kwa kuongoza wengine. Hatuwezi kuja huku kanisani tunasengenya watu, haifai namna hiyo. Kuwa mstari wa mbele kama mama. Sasa kuna jambo mi najiuliza, kuna tofauti gani kati ya women ministry and Dorcas? Naomba mwenzangu atufafanulie kiasi. Karibuni.
Thank you.
Karibu sana.
Asante dada Lilian. Sio wewe tu, nataka kufahamisha ya kwamba hili jambo linatatanisha wengi kanisani, hata utendaji kazi watu huwa wanagongana kati ya women ministry na Dorcas. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba utendakazi wa wanawake ndio women ministry. Utendakazi ni kusema tuko na ministry ambao inahubiri injili ya Bwana kupitia kwa wamama. Hii injili inahubiriwa na wamama ndio sasa women ministry.
Naam.
Also women ministry ni inajumuisha wajane pamoja na utendakazi wa Dorcas, pamoja na sasa wajane plus Dorcas, ile utendakazi wao wa kuhubiri injili inaitwa utendakazi wa women ministry katika injili ya Bwana. Kwa hivyo ndio women ministry. Na kidogo nataka kusimulia jambo ambalo ni juu ya Dorcas. Dorcas, najua wengi wanajua ya kwamba Dorcas ni kina mama tu, lakini Dorcas sio kina mama.
Ndio.
Dorcas inajumuisha wazee, watendakazi wa kanisa ambao wanaitwa Adventist men pamoja na Dorcas. Wao kazi yao ni usaidizi katika familia. Kikanisa ni kikosi ambao kinatenda kazi ya mikono ambayo inaonekana kwa usaidizi wa kanisa. Tuseme kuna watu ambao kuna wajane, tuseme kuna watoto ambao ni mayatima, wamekosewa vitu kama viatu, nguo. Hiyo ni kazi, hiyo huduma ni ya Dorcas, kupanga jinsi vile watoto watasaidiwa na kanisa. Na sio lazima ati wao ndio wanasaidia, wanaweza kuleta mikakati kwa kanisa, kanisa ijumuike pamoja ili ifanye mikakati ya kwenda kuwasaidia. Hiyo ndio Dorcas. Pia wazee ambao ni Adventist men, tuseme huyu mjane ama hawa mayatima wameremewa, hawana nyumba, wanawake hawawezi wakaenda wakajenga nyumba. Kwa hivyo ni jukumu kabisa la Adventist men kwenda
Hawawezi kabisa. Kuwasaidia.
kuwasaidia ili wajenge hiyo nyumba. Kwa hivyo ndio sababu ya kwamba Adventist men pamoja na Dorcas wanajiunga pamoja kama kikosi ambao kinafanya kazi ya mikono kusaidia ndani ya kanisa. Na hao wengine women ministry wanahubiri injili. Sasa unajua sasa women ministry hao wanawake wanaweza kuhubiri injili, pia ndio wale wale wanapatikana kwa Dorcas, na pia wengine wao ni wajane.
Ikifika wakati wa ujane sasa, ni wale watu hawana waume zao, wale ambao wamefiwa na waume zao, na wao wako na kazi ya kufanya, kwa sababu wao kazi yao ni kufariji wale ambao wamekufiwa na kuwapapanulia jinsi vile Mungu amewaleta mpaka mahali wamefikia, ili watie wale wengine moyo nao washike Mungu na waendeleze.
Kabla hujaenda mbali, hebu nikuulize, mmewahesabu wapi hawa kina dada ambao ni wadogo but they are under women ministry?
Nafikiri ni hilo. Yeah. Oh, umenikumbusha kidogo ya kwamba sio wanadada wadogo, lakini ni tunawaita ni young adults, wale ambao wamekomaa, wale ambao hivi karibuni watatuletea mchele hivi, lakini si unaelewa.
Yeah.
Sasa hao wanadada pia wanajiunga na wanawake wale ambao ni wasaidizi katika jamii na katika kanisa, wanaingiana ndani ili kuhubiri Injili, na wao wanaingia katika kikundi cha sasa.
Ehe. Mhm.
Tukijumuisha hawa young adults ambao ni ladies, alafu tupate sasa tukifika utendakazi wa Dorcas, tumesema tunajumuisha wazee, sivyo?
Ehe.
Lakini tukifika utendakazi wa women ministry, sasa itakuwa ni wa kina dada wale ambao ni adults, wale wamekomaa, wale tumesema wakina Mchera hawa.
Yeah. Eh.
Alafu sasa unaongeza wale wamama ambao ni wameachwa na waume zao, wamekufiwa na waume zao. Alafu sasa utendakazi huu pamoja na wale wengine wako na mabwana zao, wakikuja wote watatu pasipo hawa Adventist men. Sasa hawa watatu wakijiunga na wanatengeneza kikosi inaitwa Women Ministry, utendakazi wa wanawake katika kanisa na jamii zetu.
Oh, asante sana.
Thank you.
Aya, tukiendelea mbele, tumeangalia hayo yote. Mwenzangu ametueleza jukumu la Women Ministry in the Church. So, ni vizuri tuendelee kuyafanya yalo mema kwa wenzetu. Sasa mimi nawaambia watazamaji wenzangu, usife moyo, jipe moyo kwa kile jambo unachokifanya. Si eti hujui, unajua. As we know, nobody is perfect. Kwa kile kidogo unachokifanya, Mungu atakubariki. Kuna mwingine anaweza kuja huku kanisani akwambie hujui hiki, waendelee tu kukusengenya huku na pale. Hapana. Unaweza nuna hapo, lakini omba tu Mungu wako atakujalia na atakuinua. Kumbuka, unayejiweka katika hali ya juu, Mungu atakushusha. Haifai namna hiyo. Afadhali mtu akwambie umetenda kitu kizuri ama umefanya mazuri, si eti wewe unaendelea kujisifu. Mungu atakushusha. Ebu na uzidi kuambia wengine waiwe mfano mwema, waiwe mfano bora, kwa mstari wa mbele kwa kumsifu Mungu atakuinua. Kwa yote hayo, hakika utaona mafanikio kutoka kwake. Naomba tusome katika kitabu cha Isaiah 59 verse 2.
Isaya 59 fungu lake la pili, Biblia inasema ya kwamba lakini maovu yenu yamewafakirisha nyinyi na Mungu wenu,
Aha. Aha, maovu yenu. Hakika maovu yako na mimi yatamfanya mwingine asije humu kanisani. Hivyo wewe umemfukuza. Haifai hivyo. Aha.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, hata hataki kusikia.
Okay, asante, naomba ukae kidogo.
Thank you.
Dhambi zako na zangu zinaweza fanya Mungu atughadhabike. So tunafaa kuiwa mfano mzuri, sio eti tunafanya dhambi ndio tunakuja just pretending. No, no, no. Alafu nikikuja huko just pretending mtatuma na mwingine anakufa moyo huko, hachi kanisani sababu yako. Huku tu unajifanya unaimba msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa na asifiwe. Aje na ushafukuza watu humu kanisani? Tafadhali yatafakari mienendo yako, hebu angalia sana Hebu tuwalete wote, sababu Mungu alitufia sisi wote, hakubagua. Tafadhali tusiwe eti tunamsifu Mungu huku kanisani na huku nimefukuza watu. Hakika alikuja kutafuta kilichopotea. Mbona wewe unasengenya mwingine ameenda? Nani atamleta? Kuna wakati mwingine tunajiuliza aje, mbona nilifanya hili, mbona ukalifanya lile? Hakika tukumbuke upendo wa Yesu. Na kama unajipenda peke yako, kwa nini Mungu akatupenda sisi wote? Tupendane sisi wote, si eti hatupendi mwingine. Kupenda mtu si lazima umpe kitu, si lazima umnunulie kitu. Mwache tu, mpende tu jinsi alivyo. Biblia inasema kujeni nyinyi wote jinsi mlivyo. Naomba mwenzangu tusomee fungu Isaiah 59 chapter 3.
Isaiah 59 chapter 3. Isaya 59 fungu lake la 3. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Aha, asante sana. Wewe kama mama, ukikuja hapa umesengenya mwenzio, umemwekelea maneno yasiyo ya ukweli, una uhakika gani Mungu atakusamehe? Biblia imetuambia wazi, ni heri tuangalie matendo yetu, tusiongee mabaya kwa wengine. Hakika tuko na dhambi, tuungame dhambi zetu, ndiposa akirejea mawinguni tumlaki angani. Je, wewe na mimi tu tayari? Naomba tusome katika 1 Peter chapter 5 verse 2. Chapter 5 verse 2.
Sura la 5 fungu lake la 2 nasema ya kwamba lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kukataa fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Haleluya.
Amen.
Ukilichunga kundi la Mungu hakika utabarikiwa. Usipolifanya hivyo, kitu kingine, hebu tumia talanta yako humu kanisani. Kama ni kukaribisha wageni, shukuru Mungu. Kama ni kuangalia hali ya usafi humu kanisani, hebu fanya kwa bidii. Si eti unaangalia mambo yakiharibika unaangalia, hapana, haifai namna hiyo. Kushirikiana na kuambia mwenzio kwa utaratibu, Mungu atakuongezea hekima na maarifa ili kuelekeza kila jambo katika hali iliyo nzuri. Hakika utaupili wengi watakuja na mtajumuika pamoja katika hali ya Ukristo. Tumalizie fungu la Tito chapter 1 verse 2. Tumaini la uzima ni lipi? Hebu tuambie msomaji.
Tito chapter 1.
1, 2.
Tito sura ya kwanza mstari wake wa 2 inasema ya kwamba katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Amen.
Thank you.
Hakika tumaini la uzima lipo tukiyatekeleza kulingana na sheria za Mungu. Tukisahau hayo eti hayapo. Ukweli yapo kwa ajili yetu sisi. Tukiyafuata, hakika uzima wa milele upo kati yako na mimi. Na Mungu atubariki katika somo hili la leo.
Kabla hujamaliza, niongeze ya kwamba utendakazi wa kina mama wahitajika sana kanisani. Wamama ndio nguzo ya kanisa, na pia kila mama amepewa jukumu kubwa kanisani.
Ni ukweli.
Wamama ndio wanatuongoza katika Sabbath School, wamama wanatuongoza katika vipindi vya rezeni, pia wamama wengi ndio naona wanafunza watoto. Hiyo yote ni utendakazi wa wamama ndani ya kanisa.
Hakika.
Pia kule nje wamama wetu na waomba ya kwamba kuna kuwa na mipangilio ile ambayo inafanywa ya crusades. Mipangilio ya kuna ile ingine ambao wamama wanakaa ndani wanafanya maombi.
Hilo pia ni jambo la muhimu kwa mama kwa sababu linatia kanisa nguvu. Huu ni utendakazi wa women ministry. Lakini huu utendakazi wa Dorcas kwa sababu imejumuishwa ndani ya wamama. Unamkumbuka yule Dorika wa Yopa.
Alikuwa anapeana nguo kwa wale hawana.
Ya, kazi yake alikuwa anashona nguo, halafu anapeana kwa watoto ambao ni mayatima na mama ambao ni wajane.
Yeah.
Sasa huyu mama alifanya vitendo vizuri ndipo akajulikana kama Dorika, yaani alikuwa anaitwa Tabitha, tena Dorika, na kuna ingine ile inaitwa Dia.
Oh yes.
Yule mnyama anaitwa Dia.
Yeah.
Sasa huyu mama alifanya kazi nzuri. Sasa wakati alikufa, naona wamama wakilia, wengine wakipwaga nguo zao chini, wakisema sasa mama wetu ameenda, nani atatuokoa?
Amen.
Sasa hivyo ile kazi ambayo yule mama alifanya pia imewekwa mkononi wa kina mama ili wapate kujua wajane wale ambao wanateseka katika mafamilia zetu na pia ndani ya kanisa. Unajua tuko na wajane ndani ya kanisa na tuko na mayatima ndani ya kanisa.
Wako. Wako kabisa.
Biblia ama mafunzo yanasema ya kwamba kama mtoto ako na baba nyumbani, lakini huyo baba na mama hawaji kanisa, mtoto tu ndiye anakuja kanisa, huyo mtoto ni yatima katika hiyo kanisa. Kwa sababu baba yako ukimtafuta kanisani hayumo, ukitafuta baba yako kanisani hayumo.
Hayupo.
Kwa hivyo huyo mtoto ni yatima, asaidiwe na utendakazi wa Women Ministry kupitia kwa Dorcas.
Yatima. Wakina mama. Kwa Dorcas.
Kwa hivyo kazi ni nyingi. Yesu alisema shambani kumekuwa mavuno mengi, wavunaji ni wachache.
Ni wachache.
Thank you sister.
Haya, ningependa tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi. Asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Tusaidie sisi kama akina mama tuwe na mienendo iliyo mizuri. Zaidi ya yote tuombe Mungu atusaidie, atupe hekima na maarifa. Tuangalie wale hawana tuwapee. Mungu usituache tukiwa tunaendelea katika maisha haya. Tusaidie kuwa mwongozo wetu tunapoyafanya. Tutumie talent zetu ili tuongoze wengine. Tupe nguvu tuzidi kuyatenda yalo mema kila wakati. Ndilo ombi letu kupitia jina safi la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen.